Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Mimi naweza nikasema kwamba swala limekuwa zuri zaidi, na mimi naweza nikasema mtu mzima Nasibu Abdul Diamond Platnumz inapaswa awe tu mtulivu, kwa sababu kile ambacho amekifunguka bidada Zari the Boss Lady moja kwa moja inaonyesha kabisa kwamba watu hao walikuwa na malengo ya hali ya juu zaidi. Kwa sababu Zari amefunguka moja alipofanyiwa mahojiano mazito zaidi, na maswali yake yalikuwa kama hivi. Anasema kwamba kabla ya kuweza kuachana na nguli wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, Nasibu Abdul na mzazi mwenza huyo baba wawili Tiffah Baba Nilani, kwa upande wa Zari the Boss Lady amefunguka na kusema maswala mengi ikiwamo ile mipango ambayo walikuwa wameiweka. Na mahojiano yalikuwa hivyo, na baadhi ya vitu ambavyo amevifunguka ni kwamba walikuwa na malengo mazito zaidi pale kabla hawajaweza kuachana, lakini inasemekana kabisa kwamba malengo hayo bado hayajafa, na mipango yao inasemekana kwamba walikuwa wamepanga kuongeza nyumba nyingine huko huko nchini Afrika ya Kusini, na hicho ndicho kitu ambacho kiukweli Zari anasema kwamba kipindi yupo na Nasibu Abdul Diamond Platnumz walikuwa na uwezo wa kufikiria na kufanya vitu vikubwa zaidi, ukitofautisha na vile ambavyo kwa sasa wamekuwa wakifanya vitu vyao. Ukizingatia kabisa kwamba Nasibu Abdul tokea ameweza kuachana na bidada Zari the Boss Lady, kiukweli tunaweza tukasema kitu cha maendeleo ambacho amekifanya ambacho kilikuwa hakijaplaniwa kabla asizani, kwa sababu swala lenyewe la Wasafi TV na Wasafi FM tayari lilikuwa limekwisha planiwa kipindi wapo na bidada Zari the Boss Lady, na inasemekana kabisa kwamba moja ya vitu ambavyo Zari alikuwa anamuhimiza kila siku Nasibu Abdul ili aweze kuvifanya ni hivyo, kwa sababu pale ambapo ilionekana kabisa kwamba kuna utata wa kubaniwa katika media za hapa nchini Tanzania, ilisemekana kabisa ni vyema wakaanzisha ya kwake kama ana uwezo, ili iweze kumpushi kazi zake na aweze kusaidia watu wengi ambao hawana uwezo, kwa sababu anaamini kuna baadhi ya watu hata wakibaniwa na media nyingine hawawezi kufanya chochote kwa sababu uwezo wao ni bado wa chini. Ukifuatilia leo hii kuna undergrounds wengi zaidi ambao wanakuwa na matatizo kidogo na media mbalimbali kutokana na masuala mazima ya kimaslahi. Lakini mwisho wa siku Nasibu Abdul aliweza kufanikisha lile ambalo alikuwa ameanza kuaswa na mama watoto wake huyo bidada Zari the Boss Lady, na hata sasa tunaona kabisa kwamba Wasafi FM na Wasafi TV zimekwisha simama kikamilifu kabisa, imefanikiwa kupata watangazaji mashuhuri. Hapa tunazungumzia watu kama Maulidi Kitenge, Maulidi Kitenge ni mmoja wa watangazaji ambao wanafanya poa kabisa, lakini Edo Kumwembe, mimi naweza nikasema kwenye swala kama hilo Wasafi wamebahatika kupata watangazaji ambao ni bomba zaidi. Hapa tunamzungumzia mtu kama Zembwela, kiukweli watu wenye uzoefu wa kazi, pia vile vile kazi zao hufanya kwa weredi wa hali ya juu kabisa. Lakini ukiachana na hivyo, wawili hao inasemekana kabisa kwamba wapo kwenye mahusiano ya siri, na hivyo basi yale yote ambayo walikuwa wameyapanga kuweza kufanya yataendelea vyema tena kama ambavyo ilikuwa imepangwa zamani. Kwa mimi naweza nikasema kwamba kila kitu huenda kwa mipango na plani, na alipangalo Mwenyezi Mungu basi amini kabisa kwamba haliwezi kupanguka hata siku moja. Kwa hivyo kama unaweza kukuta mahusiano yao yalikuwa yamepangwa kuweza kudumu siku hadi siku, lakini ajini mkatakamba akawa ameingilia kati. Hapa namzungumzia, siwezi kumtaja mtu moja kwa moja, lakini kwamba kuna mtu aliingilia kati na kuharibu penzi lao. Kwa hivyo amini, ipo siku penzi lao litarudi na kuwa kama awali. Lakini inasemekana moja ya vitu ambavyo wamejiwekea wao wenyewe ni kwamba penzi lao kwa sasa haliwezi kuwa la mitandaoni kama ilivyokuwa awali. Lakini mimi najiuliza inakuwaje Diamond Platnumz asiweze kuweka mapenzi yake au mahusiano yake mtandaoni, kwa sababu yeye Nasibu Abdul ni celebrities mkubwa zaidi hapa nchini Tanzania. Tunavyozungumzia watu wakubwa, kiukweli ni namba moja, kila mmoja hapa atampoint kwamba Nasibu Abdul ndiye msanii mkubwa na anayefanya poa zaidi katika upeperushaji wa bendera yetu ya Tanzania ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hivyo mimi naweza nikasema kwamba hivi yale yote ambayo alikuwa ameyapanga na yalikuwa na mchango chanya yanapaswa kurudi haraka zaidi ili waweze kukamilisha, kwa sababu swala la maendeleo ni swala ambalo kila mmoja anatamani kuona mtu wake ambaye anaona anafanya poa zaidi ili aweze kufanikiwa siku hadi siku. Lakini ukiachana na hilo, kila mmoja leo hii mashabiki wengi kabisa wa Nasibu Abdul, nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, wanatamani kuona mahusiano ya Nasibu Abdul pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady yanaweza kurudi, kwa sababu Naamini ni kapo ambayo ilikuwa ikifanya poa zaidi, lakini pia vile vile Zari alikuwa ni mwanamke ambaye anampa changamoto nyingi zaidi za kimaisha kijana huyu Diamond Platnumz Simba. Tumeona kabisa aliweza kunyakua tuzo nyingi zaidi za kimataifa na za kitaifa. Kwa hivyo Nasibu Abduli ndiye msanii ambaye anategemewa. Mimi nasema hivyo kwa sababu naamini mchango wake kwenye game ya muziki ni mkubwa zaidi. Lakini tuendelee kuomba na kumwombea ili ikiwezekana kapo yake yeye na bidada Zari the Boss Lady iweze kurudi na iendelee kufanya poa zaidi, kwa sababu malengo yao inaonekana ni alikuwa malengo chanya. Baki nasi Matukio Online TV kwa taarifa nyingi na taarifa ambazo zinakuwa zinapatikana ndani ya masaa 24. Lakini kama una lolote unaweza ku drop comment yako sehemu ya comment section, utakomentisha kinoma na mabaki nasi. Asante sana.